Yake kuku lazima awe mikononi. Wameingia, jambo kubwa, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuache ligi, wanaume wapambane, mwisho wa siku tutajua enda kujua.
Nadhani kabla tujaingia kuja kuizungumzia mambo ya watani zako kuhama uwanja, mwenyewe msemaji wenu anakuambia kwamba ametufuata geto mwenyewe. Bwana, mtani wako michezo miwili mfululizo anapoteza. Mchezo dhidi ya Azam FC anapigwa bao moja, mchezo dhidi ya Tabora United anapigwa mabao 3-1. Moja kati nadhani kwamba kuna baadhi ya watu kama wameanza kupata mshtuko hivi sasa wa Young Africans, lakini pia anazungumzia hata wapenzi wa soka hapa Tanzania, wale ambao wana mahaba ya dhati kabisa na mchezo wa soka, mwanza kupata mshtuko kidogo. Yanga hii Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi, Maxi Nzengeli, inapigwaje michezo miwili mfululizo? Tena sio mfululizo tu, na Tabora United anakula chuma tatu pale pale katika uwanja wake ambao wao wananchi wanakwambia ni uwanja wao. Hii vipi Kisugu, mtani wako mechi tatu mfululizo wanapoteana katika dimba la Azam?
3 3 2 2
3
2 ongeza 3 zinakuwa ngapi?
5
Nenda kwambia subiri hicho kipigo kinakuja. Shehe, mimi nilisema waandishi wa habari nyinyi mashahidi pale KMC, wakati naujua nilisema mechi inakuja Yanga anafanyaje? Anapigwa. Watu wako na kamina ota. Wamepigwa kupigwa. Na ndio maana nikakwambia 2 jumlisha 3.
5
Subirini waandishi mshuhudie Yanga mwaka anafungwa mechi 5.
mechi ya ligi nyingine.
5. Kazi na umri shehe.
Kisugu,
Kazi na umri. Unajua kuna watu walikuwa wanaamini kwamba akisikia kwa jirani yake Israeli wamekwenda kuchukua roho, anaamini kwake atakuwa afiki. Na hicho ambacho ndio watani zangu waliamini kwamba Yanga hawezi kufanyaje? Kufungwa. Na ndio maana hii leo wamefungwa. Kujionea watu wanatapatapa wanaama nini? Viwanja. Kwa hiyo mimi hiki ambacho kinatokea ndani ya Dar es Salaam Africans nilikijua. Na naamini kuna maumivu na machungu Yanga watayapata makubwa kuliko haya. Juzi wakati nimelala usiku nikawa naota
juzi gani baada ya mchezo wa Yanga au
baada ya mchezo wa Yanga kupigwa goli 3-1 na Tabora.
na Tabora?
Kama nimelala usiku naota kuna mwamba mmoja anaitwa Jinamizi, usiku akija huyo katika ndoto zake anajitambulisha kwamba anaitwa Jinamizi. Akanambia, Kisugu, amka Jinamizi, nimekuja. Nikamwambia nakusikia unasemaje? Akasema kuna mechi Yanga anakuja kupigwa goli 6.
Kisugu.
Adui yako shehe muombe njaa.
Lakini si wana kikosi.
Hayuko mwana Simba mwenye akili timamu kama mimi akasimama mbele ya kamera akaombea heri Dar es Salaam Africans, hayupo.
Wana kikosi kipana. Young Africans. Kikosi kipana.
Nani anakuambia maneno hayo? Kikosi akiondoka Baka timu haipo. Kikosi akiondoka Jobu timu haipo. Timu tegemezi ile. Na wataendelea kufungwa sana kwa sababu ya tegemezi, kwa sababu mechi zinazokuja kuna wachezaji zaidi ya 6 wana kadi za njano njano. Wakipigwa tena za njano njano, biashara mechi wanafanyaje? Wanapumzika, wanaume wanafanya yao.
Hiyo ndio ubaya ubwela wenyewe.
Kwa hiyo kama wao wanalalamika, wanasema wamepoteza, haya machungu yataendelea. Mimi juzi nilikuwa nasikiza interview rafiki yangu wa karibu sana Mwanagodi, namkubali sana, yuko na mdogo wangu Mfamau, wamekaa wanasema kumbe kufungwa machungu wenyewe kama haya, tunampa pole sana Kisugu. Sasa naambia wao waendelee kuvuta subira, machungu yale yanakuja zaidi kupita yale.
Kisugu, umeona nini ndani ya Yanga mpaka unaamini ya kwamba Yanga msimu huu inaenda kupoteza michezo mitano mfululizo, lakini pia Yanga msimu huu mambo yatakuwa mabaya zaidi, machungu yataendelea?
She, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani, kila mmoja anafanyaje? Anaona. Waandishi wa habari kwani wa kweli, kama kuna uasilia ungefuatwa Yanga sasa kuna mechi 4 kapoteza. Kama mnafuatilia makini mpaka sasa hivi, kulitakiwa Yanga mechi ngapi? 4. Ameshapoteza. Moja mechi yake ikiwa ndani ya Simba Sports. Lakini kwa sababu hatutaki kuangalia nyuma yaliyopita haya, tunahitaji kuangalia mbele, afanyaje yanayokuja. Sisi kama Simba tunahitaji nini? Ubingwa. Moja ya kupata ubingwa kuhakikisha mechi zetu tunashinda, huku tukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu mwenzetu afanyeje? Haribu. Hayo ndio maisha ya asili ya Simba na Yanga, hakuna kuombeana heri.
Huwezi kumuombea mazuri, azidi kupoteana.
Haiwezekani. Nimwambie tu ndugu yangu, mdogo wangu, nampenda sana Godi, aendelee kusubiri, maumivu yanakuja shekhe. Leo Godi na umri wake mkubwa wa kwenda kuveshwa kijola na Ally Kamwe kwenda kufagia uwanja.
Leo hii
Leo Ally Kamwe kakaa mbele anamwagika miuno kama Wazalamu wanakwenda kufagia uwanja. Are you serious? Msemaji wa klabu kubwa unatembea na mafagio kwenda kufagia uwanja kama vile ambavyo dada zangu juzi walikuwepo kule kwetu nani Vikindu wanakwenda kufagia uwanja na Luka Sarakazi.
Ally Kamwe anakwambia kwamba Azam ukiangalia usoni kama watu vile, lakini mioyoni mwao umejaa uchawi mtupu. Kwani kule wamekimbia, walikuwa wanafanyiwa vitu vya ajabu ajabu kule Chamazi, ndio maana akahamia pale complex.
Nafikiri amesahau kumbukumbu hana nzuri. Laiti kama angekuwa na kumbukumbu nzuri aliyesingezungumza haya. Miaka miwili Yanga anatamba kwenye nchi, anakuwa ubingwa kwenye nchi, anatumia uwanja gani dhidi ya uwanja wa Azam? Uwanja gani aliokuwa anautumia? Ali asiwe mchoyo wa fadhila. Ali anatakiwa washukuru Azam Complex. Au Azam wamekuwa wabaya kwa sababu ya kudai pesa zao tu ndio wamekuwa wabaya?
Kuna
Leo kwenda kudai haki yao, kilichosababisha wahame katika ule uwanja ndio wamekuwa wabaya. Yanga ubingwa mwaka jana kaupatia uwanja gani?
Chamazi.
Mwaka juzi Yanga ubingwa kaupatia uwanja gani? Leo inakuwaje tunakaa unasema wanaloza kichawi? Wewe ndio mchawi kwa sababu hutaki kutimiza ya watu. Ule uwanja kuna vitu vinatumika. Moja, kuna gharama zinakwenda. Unapokwenda kutumia ule uwanja, ukiambiwa katika mechi ya usiku lipa milioni 8, lipeni. Leo anakimbia madeni, anageukia watu, wana roho mbaya wale.
Kumbe Kisugu atakusema kwamba Yanga sio kama wamekimbia kwamba kule matokeo yameanza kwa magumu, wamekimbia madeni.
Wachawi. Hakuna brother, hakuna.
Unataka kusema wamekimbia madeni kule.
Yanga wana madeni, na kama kuna mwamba yoyote anaweza kalikata ile aje apinge, aseme sisi hatudaiwi.
Wamekimbia madeni.
Nimwambie mimi ndugu yangu Zaka za kazi aje afunguke, kama kuna yule kishota mtaa ataweza kuongea tena.
Sio.
Leo kuna sababu gani ya kwamba katika uwanja ambao umekupa ubingwa miaka miwili kupoteza game ni moja sehemu ya mchezo? Leo ushapata sababu kabisa ya msingi kama mwandishi kujua Yanga kinachoondoa katika uwanja ni hiki. Ipo sababu ya msingi. Kwa nini Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kutangaza kwa uwanja bila kufuata kanuni? Wametangaza lini kwa uwanja?
Juzi.
Bodi ya ligi wa barua wamepata lini? Wewe unaona Yanga wako sawa sawa?
Kwa hiyo madeni. Yaani Azam Complex milioni 8 watakusema kwa mchezo mmoja. KMC milioni ngapi?
6.
Wamepata punguzo.
Nao madeni yakiwa mengi wataacha, watakimbia, sio sema kwama.
Bwana, taarifa zinasema za ndani kwamba kocha Gamondi naye kama kuna vikao vinaendelea sasa hivi baada ya vipigo viwili Kisugu. Watu wanaanza kuzungumza hivyo, wanaweza wakatimuliwa yule.
No comment. No comment. Yangoso wache Ngoso, no comment. Yangoso mwache Ngoso, no comment.
Bwana, tumalizie ndugu yako bwana Haji Sunday Manara. Naona juzi alikiamsha kidogo mitandaoni kazungumza, nilikuwa nikizungumza na wewe, unaambia yule Manara yule atakuja kuwanyea Yanga yule. Sasa naona kama juzi limetimia hivi msemo wako ule, utabiri wako. Manara ameanza kidogo kidogo kuzungumza madhaifu ndani ya watu wa Yanga. Akazungumza kwa Gamondi kwamba alimzungumzia vibaya na mpaka sasa hivi hawasalimiani, lakini akagusia kidogo kwa president wa Young Africans. Akazungumza kwamba sasa hivi takriban miezi mitatu hawana mawasiliano, hawaongei. Bwana, hii ya rafiki yako mkubwa Haji Sunday Kisugu, na kipi cha kuzungumza kwa ndugu yenu mwana Simba wewe? Naona sasa hivi anaanza mengine.
Mimi naamini sio wakati mwafaka sana kumzungumzia Haji. Miezi miwili iliyopita nilizungumza na nilimwambia Haji, imefika wakati lazima ukubaliane na hali halisi ya mambo jinsi yalivyo hivi sasa. Nimwambia Haji ilifika wakati sasa atandike daruga aendelee na maisha mengine. Mwanzo wa Haji ulikuwa mzuri, asipokuwa makini Haji anakwenda kumaliza mwisho mbaya. Kwa hiyo kikubwa ni muombe Haji akae tu ajitafakari, kuona namna ambavyo mabadiliko ya mpira hivi sasa wa miguu ulivyokuwa, namna ambavyo wasemaji wamebadilika katika kuzisemea timu zao. Ajichekeche mwenyewe, ajiangalie, akiona bado ana standard ya kupambana kwenye football aendelee kupambana. Akiona mimi tena umri wangu umepita, akae chini, aangalie familia, maisha mengine afanyeje? Kwa sababu hakuna jambo lilokuwa na mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Watu wanasema kwamba Haji hakustahili kuongea vile katika media, kila mtu aone kwamba anafanyiwa hivi au kuna mengi yanaendelea hivi. Wanakuambia vile kama kutengeneza uadui zaidi na Haji watu.
Kwani wakati anatoka Simba walikuwa wanasema alistahili kuwa anasema?
Kwa hiyo Haji inawezekana tatizo.
Nasema wakati anatoka Simba yale alikuwa anasema yalikuwa anastahili kuyasema. Kwa nini sasa hivi ametoka anasema? Mnasema kuna watu wanasema hayastahili Haji kuyasema, anafanyaje? Anayoyasema. Lakini watu wanaozungumza kwamba sasa hivi Haji hayastahili kuyasema, wakati alikuwa anavyosema kutoka Simba walikuwa mpiga makofi na kufanyaje? Na kushangilia. Si nimeeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo wakubali tu. Ila nimwambie Haji, kama vita ikiwa kubwa amishie kwangu nimsaidie.
Wasaidie wapi Yanga? Anataka kununua timu, anakwambia anataka timu yake ya ligi kuu.
Hapo ni jeshi tena. Kama akiona mambo magumu, watoto washaona wanaanza kumpalatua palatua yule. Message anazo, mabaya anayajua. Basi namba yangu si anayo tu atume. Ame bwana ondoka na hii.
Bwana Kisugu, shukrani ndugu yangu.
Asante leo, nashukuru sana mimi.